Vipi shemeji?
Poa, vipi Shem?
Vipi brother uko nyumbani?
Nimemwacha nyumbani, hujapitia?
Hapana, sijapitia nyumbani. Ila sema Mungu ndo ameandaa tukutane hapa.
Kwani kuna tatizo?
Ndio kuna tatizo ila sio sana, sio tatizo kabisa.
Ulinitisha?
Kuna kitu tu nataka nikwambie. Shemeji, yani toka tunaishi miaka yote hii, yani mimi shemeji, acha nikwambie kweli, mimi naishi na wewe na hisia na wewe sana.
Hisia za aina gani?
Hisia ya kimapenzi.
Hivi una akili wewe? Mimi si shemeji yako. Nimeweza kukulea tangu mdogo, unakuja mjini hapa na kupokea. Leo hii una hisia na mimi za kimapenzi. Wewe si tunakupokea wenyewe hapa mjini. Alafu unajifanya una hisia na mimi, hisia gani? Sikiliza, naenda kumwambia kaka yako usinichanganye.
Kaka. Kaka tena.
Oh my hello.
Babe. Mambo.
Poa.
Umeshindaje mke wangu?
Nimeshinda poa tu na.
Salama nyumbani?
Salama.
Se, wanakumisi mke wangu.
Mwenyewe kumesifia mume wangu.
Sasa unapendeza.
Wewe na kila siku unanisifia mimi tu.
Umeandaa nini jioni? Maana nimechoka balaa.
Nimekuandalia chakula mezani pale.
Au sio? Basi hapa inabidi nioge, alafu ndo nipige menyu. Unasemaje?
Sawa. Lakini kuna kitu nitaka kuongea na wewe mume wangu. Mume wangu, mimi leo wakati natoka kwenye mizunguko yangu nikakutana na shemeji Mawazo.
Ndio. Kaja ndo nyumbani au?
Hapana, nikutana naye njiani. Aliyoniambia amenishangaza sana. Eti anasema ana hisia na mimi za kimapenzi. Yaani nimeshindwa hata kumuelewa.
Mawazo. Mawazo huyo huyo.
Huyo huyo ambaye tulikuwa tunakaa naye hapa.
Wewe usitaki kunichanganya kichwa wewe sasa hivi. Mimi nimechoka zangu huko, usinichanganye kichwa wewe. Mawazo. Mawazo yani mawazo, mawazo huyo huyo ndio kuambia maneno hayo. Mke wangu jua usinichanganye kichwa changu. Hapa mimi nimetoka nishachoka zangu. Unaponipa kalama za udogo huyo. Hebu kuwa serious wife bana. Acha mase. Hebu kuwa serious wife, mtoto unamlea kutongoze wewe, aso.
Hata mimi nilimwambia hiyo kauli, nikamwambia yani tumekupokea wenyewe, tumekulea kwetu.
Hebu unajua yule ni mtoto wetu bebe.
Na mimi nilimwambia kwamba tangu anakuja hapa Dar es Salaam, sisi ndo tumempokea na tumeweza kuishi naye sisi kwetu. Na nilimchukulia kama mwanangu.
Serious wewe kwa kutongoza Mr. Mawazo unamjua mimi mdogo wangu kabisa. Wewe mdogo wangu Mr. Mawazo kwa kutongoza kweli wewe.
Sikia baby, hata kama tuna masiala kwenye hili, sina masiala. Kwa nini muongope? Au kwa nini nitanie jambo kama hilo?
Se. Yes, mimi ni mke wangu.
Shemeji, mimi tangu nakaa pale na hisia na wewe, hisia za kimapenzi. Nikamwambia hivyo una akili, sijui anavuta bange sasa hivi yule.
Kajimaliza.
Kajimaliza.
Sasa mbona hatari mke wangu? Sema nini? Dawa yake ipo jikoni. Sawa. Kwa kuwa vijana kama hao unawapokea, unawajali, unawapa thamani kama ndugu zako.
Sawa.
Mtu mwenyewe tumempokea sisi, katoka huko kwa hana ndugu yoyote, wewe ndio umefanya kazi kumpikia. Tena muda mwingine nataka nimfukuze yule dogo. Sema wewe wewe si nini mke wangu, acha tumlee kwa sababu tuna mtoto sasa hivi. Mtoto mwenyewe ndo kama hivyo, kishakuwa sasa hivi anataka acheze ligi ya watu wakubwa. So changamoto.
Ndio hivyo. Kasema itabidi swala nikufikishie. Maana alipofikia si pazuri, maana sijui ni bangi anazovuta. Na sijui anawaza nini yule mtoto, akili yake ni da.
Sasa amesema atakuja kweli?
Ya, atakuja. Ndio maana nikajaribu kuongea na wewe ili atakapokuja ujue jinsi gani ya kuongea naye.
Ah, mke wangu yule sina cha kuongea naye kwa kweli. Yaani sasa hebu niambie naongea naye nini kama umeweza kutamkia maneno kama hayo? Mke wangu kabisa, mama yake. Katoka huko kwao hana nguo, hana chochote, hana pa kuishi, hana pa kula, hana pa kulala. Umempokea wewe, umemleta hapa nyumbani, tunaishi naye hapa. Eh? Mara ya mwisho mimi nakwambia huyo kijana tunaishi naye ujao. Huyo mtoto atakuja kutubadilikia baadaye. Mara watoto wengine nuksi. Ndo kama hayo nilikuwa nakwambia. Ah, akaanza kukutongoza wewe. Mwisho wa siku nalifumbia macho, kinachotokea ni nini? Sasa unakuta akashajirithisha mirathi hapa, nyumba nzima, wewe, mke wangu na nyumba vyote karithi.
Kwa ndio hivyo, kama unaweza kuja kuongea naye, ongea naye, anachokifanya si sawa. Mimi nichukulie kama mama yake.
Sasa sema atakuja. Mimi nipo ndani.
Sawa mume wangu.
Sawa, ngoja kapige maji kidogo na kuja kutecha.
Ah.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Shemeji,
Vipi mbona tunashtuana shemu?
sio kustuana sasa. Yaani ni mambo ambayo uelewi wala.
Sielewi nini.
Kwa kama mtoto mdogo sasa.
Sasa hapo kinachokushtusha kitu gani? Ni kwa sababu hujaja nyumbani muda mrefu. Kaka yako haoni pale wala hasikii.
Usiniambie. Mungu hajali watu wake. Mungu anapenda watu wake. Haoni wala hasikii. Kwani nimeshajenga hofu ya kijinga tu. Sasa hapa, yaani shemeji, sijui yaani furaha hata kufa afe tu. Mimi hatuna udugu wowote. Kisa kusaidiana tu. Sasa unasemaje? Yaani hapa ndani kwa kuanzia sasa mimi ndo mwenyeji.
We.
Tunaendelea na mambo yetu. Ni haoni wala hasikii, tutakuwa tunamlisha hata sumu tunamlisha anakufa.
Basi sawa, ni wewe tu shemeji yangu.
Brother. Kumbe haoni na kusikia. Mali kwa sasa ni ya kwangu. Tulia sasa brother. Maisha mjini yanahitaji haraka, hata kama tumekuja nyuma ila tutawafunza tu. Kumbe haoni. Eh? Ah.
Ndio pumbafu wako au sio? Unaona mimi sioni. Ndio pumbafu wako unakuja kwa mke wangu au sio? Eh? Yaani nimekulea mimi mwenyewe mdogo wangu au sio? Unanifanyia mimi hivi au sio? Eh, shemeji yako ni mzuri au sio? Ah, baridi.
Kaka. Nimekosea kaka. Naomba unielewe tu. Kaka.
Kwa kuwa umeamua hukumu yako iwe hii.
Switch it up, baby.